Mimi nataka kujua wakati ule ulivyokwenda, wakati wa matatizo, ulikuwa na muziki mkubwa sana, upo juu. Kwa hiyo ulivyorejea hali umeikutaje? Yaani wewe nataka unipe experience yako ndo umefika sasa, hali ulivyoikuta na matamanio yako, si ndio?
Unajua zamani na sasa hivi vitu vimebadilika. Zamani nilikuwa nafanya muziki kama unajifurahisha hivi. Kwa hiyo pia nilikuwa nasoma, naona muziki umebadilika na huwezi kuwa mwanamuziki peke yako bila mtu kukushika nyuma. Ukitaka kufanya kazi nzuri unaambiwa bwana kushuti milioni 10, milioni 15, wewe unatoa wapi mwanamuziki? Mimi mwanamuziki kazi yangu kuimba, kutunga na kuimba. Bana nitavaa nini, sijui nitafanya nini, kazi ya meneja na bosi anaokaa nyuma yangu. Sasa kila kitu nikitaka kufanya mwenyewe inakuwa ngumu. Naweza nikawa na nyimbo nzuri lakini zinatokaje? Sasa hivi watu wanawekeza kwenye muziki. Pia hiyo ni kitu kingine nilichokiona.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi hela inahitajika tofauti na wakati ule mlikuwa mnaimba imba.
Watu wanapenda tunaimba imba, lakini sasa hivi mambo yamebadilika.
Uwekezaji.
So, lazima watu wawekeze.
Sasa shida, kuna shida naiona sehemu, labda sijui mmejipanga vipi kuitatua. Kipindi ambacho nyinyi mnaimba kwa furaha, yani maana yake
Sio biashara.
Pesa haikuwa kipaumbele.
Sio, haikuwa kipaumbele. Mlikuwa mnaweza kupata gate collection, watu wakalipia muziki. Yani ilikuwa rahisi yani kupata watu 200 mpaka 300 kwa kiingilio. This time game imekuja kwenye business zaidi, alafu imekuwa milango imekuwa migumu. Yani lazima watu wanunue kinywaji. Yani imekuwa kiingilio bia ni jambo la kawaida tu kwamba mtu aje na anamuona Papii kwa sababu kwa kinywaji chake. Hii inawasumbua vipi na mnawezaje kuimaliza?
Tutaimaliza kwa sababu kama wewe ulivyosema umekuja juzi uliona tuliweka kiingilio na watu wamelipa, inawezekana. Unajua watu wa pia tunaofanya nao kazi ni kipengele. Mtu anakuambia tu mimi nakupa milioni 3 au milioni 4. Lakini anataka mlango ukae wazi, lakini ashakulipa. Hamna mtu anaojua kama mimi nimelipa. Mimi nimepewa labda milioni 2. Lakini mwenye hiyo sehemu anataka watu waingie
bure.
Bure.
Ili wanywe bia.
Si unanielewa? Sasa hiyo inabidi kuiua hiyo mizizi kwa sababu mtu sasa kiingilio bia. Kiingilio bia. Inabidi tuiue.
Jioni ya leo.